Ambayo ilikuwa ni ya Kikristo, sio ya kilokole, ya Kikristo. Na nikawa najifunza kupitia kile ambacho nakiona. Ile kupenda muziki nilikukuta kwangu, sio kwamba nilifundishwa au nini hivyo, nilikukuta kwangu na nikatamani sana kujua muziki, nikatamani kujifunza muziki. Baadaye nikafanikiwa kuwa mwanamuziki. Nakumbuka mwaka 2004 nilienda kanisani kwa ajili ya kujifunza gitaa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuingia kanisani. Yaani siku zote nilikuwa naenda kanisani, lakini kanisa ilikuwa ni kama tu hospitali, ukiwa unaumwa utaenda. Yeah, so nikaingia hiyo 2004, 2004 hiyo kwenda 2005 hapo nikaokoka. Tumekuja mwaka 2008 nilifanya albamu yangu Personal, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa naimba kwaya. Yaani 2004 kuja mpaka 2008 nilikuwa naimba kwaya. Nikapata nafasi nikarekodi albamu yangu. Kwenye kwaya pia nilirekodi, lakini nilirekodi kama soloist, wanaelewa tu wale wanaoelewa. So 2008 nikarekodi albamu ya kwanza, 2012 nikarekodi albamu nyingine, 2014 nikafanya pia huu mkono.
Ni ada. Umeanza kufikiria ada.
So nikarekodi 2014 nikarekodi wimbo unaitwa Acha Waambiane, ukafuatiwa na Ipo Siku, ikatoka albamu ya Ipo Siku, ikatoka albamu ya Shukurani, mpaka leo kwenye Mgambo. Hiyo imekuwa historia yangu kwa ufupi.
Kwa hiyo kulikuwa hamna magumu yote ambayo unapitia hapo mpaka kufika hapa, yani ulikuwa ni raha tu yani.
Atakuwa amearuka
So magumu yapo sasa, kwa sababu hata kufika hatua mpaka ukapata nafasi ya kwenda studio kurekodi kulikuwa na haso. Kuna studio mimi nimekataliwa, kuna studio nilikuwa naenda niombe lebo. Mimi nimetoroka shule mara nyingi, nimeanza kurekodi niko darasa la pili. Yaani darasa la pili nilikuwa natoroka shule naenda studio kwa ajili ya kurekodi. Na wako wasanii wa zamani kabisa ukiwauliza wananijua. Kwa mfano Hardmad, ukakutana na Hardmad ukamuuliza kuhusu mimi, ameniona mtoto kabisa Hardmad.
Yes. Kuna JOEL LWAGA aliulizwa kwamba unamuonaje GOODLUCK GOZBERT kwa sababu alisema na yeye ni mwandishi pia na wewe ni mwandishi.
Yeah.
Akasema no, GOODLUCK GOZBERT amenishinda mimi kwa sababu yeye ni producer kabisa. Huu producer wa mziki ulianzia wapi?
Production ni katika hizi tabu alizokuwa anaziongelea huyo. Mimi nifika sehemu studio unakataliwa kabisa, au kuna wakati una record lakini kwa sababu hujalipia pesa inabidi usubiri ratiba ya producer hata kama ni miaka mitatu minne. Kwa hiyo nika take time nikawa naenda studio.
Ui.
Naweza tu kushinda hata hapo nje ya mlango, nishinde mpaka producer atakapohitaji mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo yule producer nilikuwa naenda nashinda njaa, producer ananiona dogo, wewe unashinda kwenu, kakae kwenu, ukija hapa unaniweka kwenye cost, kwa sababu anajua akijinunulia yeye chakula labda ameninunulia chakula wali 1500, inabidi aninunulie na mimi, sio namtia hasara. Nikawa sometimes naenda nimepaka mafuta na kunywa maji yangu, nishakula nyumbani, so najua nitatoka nyumbani of course saa 4 asubuhi, labda nitaenda studio kwake around saa 7 saa 8, ili nikimwambia nimeshakula aamini. Kwa hiyo nikawa na skip hiyo service ya yeye kuninunulia chakula. Basi akawa akihitaji mtu ananiambia njoo unisaidie kurekodi hawa, mimi natoka kidogo, kwa sababu mimi nilitengeneza demand kwake ili aone kwamba sawa na kazi nyingi nahitaji mtu wa kunisaidia kwa sababu mimi niko karibu, akawa ananiita. Ndo akaanza kunifundisha, anaitwa Selemani Muyomba, yuko Mwanza pale. Nikaanza kufundishwa kurekodi hivyo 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 mpaka baadaye sana nikaja kujua, nikaanza kwa kuwatengenezea kazi wasanii wengine, artist wengine, kazi zikawa zinaenda zinapigwa redioni, nikajiamini kwamba pia kama za hawa zimeweza kuchezwa, yes, kama za hawa zimeweza kuchezwa pia za kwangu zinaweza kuchezwa.
Mwanza.
So nikaanza kurekodi za kwangu, ndio hivyo. So hata Mgambo ni wimbo ambao nimetengeneza mimi, nimerekodi, mixing, mastering, kila kitu.
mwenyewe. Wow.
Wow. Haya.
Okay.
Sasa.